Yes, ladies and gentlemen, people have been waiting kujua, je, familia ya Oga Obinna sasa hivi imetake action gani ama iko na reaction gani concerning the reunion between Dem wa Facebook and Oga Obinna. Watu wamekaa chini wakingoja sana wajue watoto wa Oga Obinna watatake hiyo action aje, wajue hii mambo itakuwaje, how will that family take again up between the reunion of Oga Obinna and Dem wa Facebook, because ni juzi tu Dem wa Facebook ameweza kuwa na vita kali sana online, watu wakimtroll wakimwambia kuwa that yeye ndiye alipeana mtoto wa Oga Obinna soda na hatimaye akanyang'anya. Hiyo story ni hidden story, watu wengi hatujajua je, ni girlfriend mgani wa Oga Obinna ambaye alienda kwa nyumba ya Oga Obinna akapeana mtoto sweta, after all that akanyang'anya mtoto sweta. Lakini watu walikuja kapea Dem wa Facebook macomeback zingine moto moto pale wakisema Dem wa Facebook ndo kuna uwezekano wa 90% ndo alinyang'anya mtoto wa Oga Obinna sweta. Now, that's not what we want to talk about, but we want to talk about now the reaction of that family. First of all, tumeweza kuona wote hiyo video ya watoto Obinna wamemeka wakisema kuwa wanapenda Dem wa Facebook sana. Tumeweza kuona hiyo video ambayo iko TikTok sasa, watoto wa Oga Obinna wakipraise Dem wa Facebook wakisema kuwa they will like, actually they will have been wished Dem wa Facebook atakuwa mama yao. So hii story ambayo ilikuwa online na kutroll Dem wa Facebook the other day, watu wakisema kuwa oh, Dem wa Facebook maybe ndiye alipeana mtoto sweta na akanyang'anya mtoto sweta. All this ni abomination. There's nothing like that and there's nothing like that. So Dem wa Facebook amekuwa pale akifanya vitu mingi na Oga Obinna. Dem wa Facebook has been there as a mother for those kids, because inasemekana kuwa hawa watoto wenyewe wameexpose na kusema kuwa by the time anytime Dem wa Facebook anaendanga pale ama Dem wa Facebook anajikuta kwa Oga Obinna, hakosangi kubebea hawa watoto kitu ama hakosangi kupelekea hawa watoto ma surprise, because hawa watoto, especially huyu mdogo, anapenda sana Dem wa Facebook like her mother. Ni some days tu tumeweza kuona mtoto akiwa akiitisha babake, akiambia babake that he needs a mother, that he is missing her mother. But later tumeweza kuona tena story ya sweta zikitoka kwetu wakisema kuwa maybe ni Dem wa Facebook alinyang'anya mtoto sweta. No. We want to make sure and to make a clear information that Dem wa Facebook and Oga Obinna's family are actually friends. And watoto wa Oga Obinna wanapenda Dem wa Facebook kabisa. Ukienda pale TikTok mambo imechemuka, watoto wameweza ku rise up kusema kuwa they would like to see Dem wa Facebook akiwa na wao pamoja. They would like to see Dem wa Facebook akiwa tu mama yao, because the love that Dem wa Facebook actually shows them, it's on another level, which is very ironical on how people says. By the way, unajua mahaters shida ni nini? Eh? Tuliweza kuingilia the Trudy Kitui. Trudy Kitui, by the time she used to post anything negativity concerning Dem wa Facebook, watu wakamuingilia, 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 wakamuingilia. But yesterday Trudy Kitui posted one video that praised Dem wa Facebook and Oga Obinna, wakisema kuwa now wanaenda kurudiana na wataishi pamoja milele na milele, wakisema kuwa hakuna kitu ya kutenganisha upendo. People actually congratulated them, Trudy Kitui. Watu wakasema Trudy Kitui is now doing the right thing. Watu wakasema watasubscribe sasa channel ya Trudy Kitui and they will support Trudy Kitui and they are ready to support Trudy Kitui because Trudy Kitui is now doing the well. Tukirelate the same story na story ya Eddie. Eddie is now in South Africa and Eddie is the director of Dem wa Facebook. Na Eddie sahi ako South Africa because watu wamesema pale the moment you will go to work with Dem wa Facebook and Oga Obinna, actually your star will going to shine. Watu wanasema kuwa the moment you are going to take positive actions or to talk positivity concerning Dem wa Facebook and Oga Obinna, your star will go to shine. Because tukiongea hivi sahi, Eddie Butita aliweza kunominatiwa kama the best director in Kenya and is now in a conference pale wapi? Pale South Africa, Johannesburg. Tuliweza kumuona Dem wa Facebook pale akimwishia well, tuliweza kuona Dem wa Facebook pia pale akimtakia safari njema, lakini hiyo sio story yetu. Story yetu ni kuwa je, let us now make a clarification that Dem wa Facebook and Oga Obinna's family are actually friends. They're like brothers and sisters, because watoto wa Oga Obinna, they have the moment kama kuna show ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, hao watoto wanasema hawakosangi kuwatch show ikiendelea baba yao na Dem wa Facebook, They always on the TV wana watch hiyo show. Lakini watu pale wanatoka pale na marumors, oh, ha, Dem wa Facebook kwanza alinyang'anya mtoto wa sweta. Ne, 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 ne. Mtoto amemake clear information that Dem wa Facebook is her family friend. Stop kuharibia mtu jina. Ati mara ulinyang'anya mtoto wa sweta, mara utakia Oga Obinna, mara utaki watoto. Hadi tumeona Pamela mwenyewe. Pamela Lay mwenyewe ameweza kurudi na amebond mwenyewe na Dem wa Facebook right now. Ameona is losing fan base, ameona like vitu haziendi sawa. And I told you guys, hiyo it was not a beef because it was a content or a strategy of content whereby Pamela Lay aliweza kuongelesha Dem wa Facebook vibaya, akisema kuwa kila mtu atafute mtu wake, akisema kuwa Dem wa Facebook achane na Oga Obinna. Na mkaweza kuona pale kamba kwenye Dem wa Facebook aliweza kureply akasema pale bwana, kila mtu atafute wake, yeye na baby waachane. And a few days later tuliweza kuona Dem wa Facebook and Oga Obinna pale na Nairobi Cinema wakirudiana nani na Oga Obinna, and it was actually amazing, vitu zikakuwa sawa, watu wakapiga sherehe na bila shaka mambo ikakuwa tu poa. So right now as we talk, what is trending online is that watu nao wameanza kulalia, like watu are trying to kuharibia mtu jina in a way that tuliweza kuona ule jamaa aliexpose Facebook pale nini inaitwaje, Nyayo Stadium. Imagine una rekodi mtu na tusimu mtu live on camera, tuona venye ako black, sijui uona hata hakuna Oga Obinna hapa, pelekea Oga Obinna ujinga, sijui nini. All those ilikuwa ni trollings ambazo hazisaidii popote. Na huyo mtu akienda kucomment truth, Dem wa Facebook akienda kuongelea vizuri kwa concerning that comment, ataenda mbele. So guys, hii story ya kusema Dem wa Facebook maybe alinyang'anya mtoto wa sweta, watoto mmeweza kuona wote TikTok, watoto are saying that Dem wa Facebook is their friend. And now they are expecting big things, they're expecting maximum performance from Dem wa Facebook, and they are expecting high productivity from Dem wa Facebook and Oga Obinna. So hii story ya watu kutumia watu wengine vibaya si poa, si poa hata kidogo. Bye bye, I'm Majoka Music. Kama huja subscribe our channel, to subscribe to the next video.